OSCAR, karibu uweze kuzungumza na wanahabari. Nyinyi mkiwa kama wachezaji mmejiandaje kuelekea mchezo wa kesho mkiwa katika nje ya uwanja wenu nyumbani?
Sisi kwa upande wetu kama wachezaji tupo vizuri, tumepokea kile ambacho walimu wametufundisha toka nyumbani mpaka jana hapa, na Mungu akitujali akituamsha salama, kesho tutaenda kupambana ili tuweze kupata alama tatu.
OSCAR, mnakwenda kucheza na timu ambayo mmewapita alama 9 wakiwa wanafuata nyuma. Je, nyinyi kama wachezaji na hapa hofu kiasi gani endapo wakipunguza ile ama ni tahadhari zipi mnaingia nazo kuelekea mchezo?
Hofu ipo kwa sababu ni mchezo mgumu tunaenda kucheza. Mbeya City nao wapo nao kwenye hizo mbio za kutaka kupanda ligi kuu. Kwa hiyo hofu ipo, lakini tumejiandaa kwenda kupambana. Tunajua mchezo mgumu utakuwa, kwa hiyo tutapambana, tutaenda kupata alama tatu.
OSCAR, unacheza nafasi ya ulinzi kwenye kikosi cha Mtibwa Sugar. Pia katika nafasi yenu ya ulinzi mmeweza kuconcede goli 7 pekee. Hii inawapa morali kiasi gani kuelekea mchezo wa kesho kuendelea na hali yenu ya kutokuendelea kuruhusu goli nyingi hususan kwenye safu yenu ya ulinzi?
Kikubwa ni mimi na wenzangu kuzidi kupambana kuhakikisha goli letu linakuwa salama. Kwa hiyo Mungu akituamsha salama, akitujalia tena kesho tusiporuhusu goli itakuwa jambo zuri zaidi.
Ukiwa kama mwakilishi wa wachezaji, labda una neno lolote kwa mashabiki wa Mtibwa Sugar kuelekea mchezo wako kesho?
Mashabiki wazidi kuja kwa wingi kwa sababu bado hatujafikia yale malengo yetu ambayo tupo nayo. Kwa hiyo wazidi kutusapoti, wazidi kutuombea ili tuweze kukamilisha malengo yetu.
Shukrani sana.